Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai ameliibua tena sakata la mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad, na safari hii kuhusu mapato na matumizi yake. Spika Ndugai ameliambia bunge kuwa muhimili huo uliagiza kukaguliwa kwa hesabu za mapato na matumizi ya ofisi ya CAG na tayari mkaguzi wa nje aliyepewa kazi hiyo amekwisha wasilisha ripoti. Amesema hesabu za ofisi ya CAG zinapaswa kukaguliwa angalau mara moja kwa mwaka na bunge kupitia kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali ambayo huwa ina jukumu la kuteua mkaguzi wa ofisi hiyo. Kwa maneno rahisi, bunge ndiyo tunatafuta mkaguzi wa nje ambaye anakagua ofisi hiyo, amesema Spika Ndugai. Katika ukaguzi hakuna anayebaki, hakuna anayejikagua mwenyewe, ameongeza Spika Ndugai. Spika Ndugai na CAG Assad wamekuwa katika mvutano ambao ulianza mwishoni mwa mwaka jana, na CAG alifanya mahojiano na idhaa ya Kiswahili ya Radio Umoja Mataifa UN jijini New York mwezi Disemba 2018, ambapo alisema kuwa bunge la Tanzania halina meno na hivyo limeshindwa kuiwajibisha ipasavyo serikali. Alisema kama tunatoa ripoti na inaonekana kuna ubadhirifu halafu hatua zichukuliwe, huo kwangu mimi ni udhaifu wa bunge. Bunge linatakiwa lisimamie serikali na kuhakikisha kuwa pahali penye matatizo basi hatua zinachukuliwa. Sie kazi yetu ni kutoa ripoti tu, na huo udhaifu nafikiri ni jambo la kusikitisha, lakini ni jambo tunaamini muda si mrefu huenda likarekebishika. Lakini tatizo kubwa tunahisi kwamba bunge linashindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa, amesema Profesa Assad aliweza kuiambia radio ya UN. Spika Job Ndugai alieleza bunge mwezi Januari kuwa maelezo ya Assad yalionyesha dharau kubwa dhidi ya muhimili huo na kumtaka aende mbele ya kamati kwa hiari yake ama apelekwe kwa pingu. Profesa Assad alitokea mbele ya kamati hiyo na kuendeleza msimamo wake, hali iliyopelekea bunge kuazimia kutofanya kazi naye. Bado CAG ameendelea na msimamo wake na kuahidi ataendelea kulitumia neno dhaifu ambalo Spika Ndugai amesema wanalipinga na hawataki kama bunge wahusishwe nalo. Lakini mbali na hilo, Spika wa bunge Job Ndugai amemsimamisha kwa muda uwakilishi wa mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele katika bunge la Afrika PAP hadi taarifa rasmi zitakapotolewa. Kutokana na hilo, amemtaka mbunge huyo kurudi haraka nchini ambako pia atafikia mikononi mwa kamati za maadili za bunge na chama chake cha CCM. Katika taarifa yake bungeni Alhamisi, spika wa bunge Job Ndugai amesema mbunge huyo amekuwa akifanya mambo kinyume na utaratibu na kugonganisha mihimili ya taifa hilo. Amesema kwamba amefanya mambo ya utovu wa nidhamu huko na taarifa tumezipata na hata kwenye mitandao imeonekana. Sasa tumemtaka arudi lakini amegoma, hivyo tumeamua kumsimamisha kwa muda ubunge wa mheshimiwa huyo hadi tutakapotoa taarifa nyingine, amesema Ndugai. Akizungumzia kugoma kurudi kwa mbunge huyo, anasema alimtaka arudi toka juzi, lakini bado aliendelea kumgomea akisema spika hawezi kumuita kwa kuwa ana kibali cha waziri mkuu.
Wabunge, ningependa leo kuwajulisheni kuhusu hatua iliyofikiwa katika ukaguzi wa hesabu za Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, wengi tumezoea kuiita ofisi ya CAG, kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2018. Kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi wa umma, sheria namba 11 mwaka 2008, hesabu za CAG, yani za Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, zinapaswa kukaguliwa angalau mara moja kwa mwaka, na kwamba Bunge kupitia kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC huwa ina jukumu la kuteua mkaguzi wa kukagua hesabu za ofisi hiyo. Kwa maneno rahisi, Bunge ndio tunatafuta mkaguzi wa nje ambaye ndio anakagua hesabu za ofisi ya CAG. Kwa hiyo kazi hiyo ilikushafanyika huko nyuma na kampuni ya mkaguzi anaitwa EK Mangesho and Company ilikwisha kupatikana na imefanya kazi hiyo ya ukaguzi na imetuletea taarifa ya hesabu zilizokaguliwa za ofisi hiyo. Nimeona niwajulisheni ili muweze kufahamu katika hesabu zilizowekwa mezani. Wakati ule hesabu za ofisi ya CAG mwenyewe huwa haziwekwi mezani pale. Utaratibu wake ni huu unaoeleza, ambao kunakuwa na external auditor anakagua na wataarifu sasa bungeni kama nimeshapokea taarifa hiyo na nimeshaipitia. Kuna mambo Lakini utaratibu ni kwamba tunapeleka kwenye kamati ya PAC sasa. Kwa hiyo kwa kuzingatia sheria ya ukaguzi hiyo, naipeleka taarifa hiyo kwenye kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC ili waipitie na kuichambua, na mara watakapomaliza kazi hiyo ya uchambuzi watawasilisha uchambuzi huo kwangu, na mengine yatakayofuata atakuwa wakati huo utakapokuwa umewadia. Ni kwa taarifa tu kama katika masuala ya ukaguzi hakuna ambaye anabaki na hakuna anayejikagua mwenyewe, kila watu wanaangalia wenzao.
E bwana mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania saye!
bila kumsahau Chali wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo. Huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje? Kwa mfano, ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha.
Unakosaje kwa mfano?
Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.